Labda amezimia tu, labda amezimia jamani. Ha?
Majira ya saa 3:30 nimepata taarifa nikiwa maeneo mengine kwa ajili ya kufuatilia tuhuma mbalimbali ambazo zinatokea katika mazingira haya. Ndipo nilipochukua hatua za kurudi kwa haraka, nikakuta tayari mtendaji wa mtaa na watendaji wa kata wakiwa wameshafika katika eneo la tukio. Baada ya kufika hapa, nilipofuatilia taarifa ili nibaini ni nini chanzo cha matukio haya, wakasema kwamba walianza kuzozana kati ya mke na mume majira ya saa 2:30 usiku. Baada ya hapo ndipo ikasemekana kwamba wagombanaji, yani mke na mume, baadaye mwanamke akatoka akiwa na panga na kulisafisha katika mkono wake na kuondoka moja kwa moja kupelekwa hospitali. Majira ya asubuhi saa 3:30 hiyo nilipopigiwa simu, alikuja ndugu yangu anaitwa Sena Albeni XD1, akanipigia simu na kunijulisha kwamba njoo kwa haraka, kuna tukio lililotokea katika eneo hili. Kwa kweli nilipofika nikaingia ndani ya nyumba nikakuta baadhi ya wananchi pia wameshafika. Nikaona ndugu yetu Maiga amelala chini ya sakafu na damu nyingi imetapakaa sana katika mlango wake na chumbani.
Usiku mnamo saa 2 nilikuwa naangalia taarifa habari nyumbani kwangu. Mke wangu akatoka nje, akaja akaniambia kuna watu wamepigana huku, nani? Jirani yetu amepigana na mke wake, wako wapi? Mwanamke amepanda boda, ameenda wapi? Hospitali. Amepigwaje? Wanasema amekatwa kidole na usoni. Sema ah, basi tukaacha jinsi alivyo. Kwa kumekucha asubuhi, mimi nikachukua jukumu la kuja kumuona jirani yangu kwamba huyu bwana tunaheshimiana, mimi ni mtu mzima sasa, siwezi kutoka hapa bila kujua ni sababu zipi zimepelekea upigane mpaka amkate. Kwa hiyo nikaja hapa nyumbani kwake kwa nia ya kumuuliza. Nimefika hapa nimekuta watoto wakanisalimia, nikauliza baba yenu yuko wapi? Watoto pamoja na wapangaji hao, baba yenu yuko wapi? Yupo ndani. Anafanya nini? Amelala. Hamjamwamsha? Akasema tumemwamsha, amelala tu. Kwa inaonekana hawakujua, wao walikuwa wanachungulia tu bila kujua kwamba kinachoendelea ni nini. Kwa hiyo nikachukua hatua ya kwenda ndani. Hili nafika sebuleni hapo nikakutana na dada mlangoni. Kutana na dada.
Taarifa tulivyopata kwamba kulikuwa na ugomvi usiku wa jana majira ya saa 2 kamili usiku. Kwa hiyo hicho ndio chanzo, ugomvi wa wanandoa hawa wawili iliyopelekea tayari mmoja yupo amefariki na mwingine tayari yuko hospitali ya mkoa anaendelea na matibabu, ambaye ni mwanamke.
Hizo taarifa ni taarifa za kweli. Hiyo tukio limetokea huko eneo ya Kangwa kule inapojengwa hospitali ya kanda. Tukio limetokea kweli, na bado mwanamke amemuua mume wake, na chanzo kinavyoonyesha mpaka sasa hivi ni kwamba ni wivu wa mapenzi. Ni sahihi kwa sababu wakati wa kupambana walikuwa wanapambana wote, walikuwa na mapanga, mwanaume anapanga, mwanamke anapanga. Kwa hiyo lakini ikaonekana mwanamke alimzidi mwanaume, wote walikuwa wanakatana katana tu sehemu yote. Yaani kama vile Schwarzenegger wanapigana kama vile watu maninja kwenye TV. Kwa hiyo mwanamke ndiye akafanikiwa kumuumiza zaidi mwanaume, lakini vile vile mwanamke ameumia sana, ndio maana amelazwa, yuko hali yake sio nzuri, lakini yuko chini ya ulinzi kwa polisi. Endapo Mwenyezi Mungu atainusuru afya yake, basi tutamfikisha mahakamani.